Karibu sana katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyochomoza asubuhi ya leo kutokea nchini Tanzania. Moja kwa moja na kamata gazeti Mwananchi mkononi mwangu kutazama kile kilichoandikwa asubuhi hii ya leo. Gazeti Mwananchi limeandika safari za usiku za leta auheni, zapunguza msongamano stendi ya Magufuli na mikoani. Wanaokwenda mapumziko mwisho wa mwaka wachagua muda wanaoutaka. Abiria treni ya kaskazini wafurika kisa nauli mabehewa yaongezwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Wataja sababu vifo vya moto kutikisa Rombo. Ukitaka kufahamu undani wa taarifa hii, kamata gazeti hili la Mwananchi, nenda katika ukurasa wa 8. Habari imeandikwa pia hapo. Fursa vigingi uongezaji thamani zao la korosho. Kamata gazeti Mwananchi uweze kufahamu pia na uongezaji thamani kuhusiana na zao hili la korosho. Karume alivyobadili upepo wa kisiasa. Dawa tiba zenye asili ya kulevya zauzwa kwa siri. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Kamata gazeti hili la Mwananchi uweze kufahamu kile ambacho kimeandikwa hapo. Washtakiwa wapambana kujinusua. Hii ni kuhusiana na kesi ya bilionea Msuya. Kamata gazeti hili la Mwananchi, nenda katika ukurasa wa 3 uweze kufahamu pia kwa undani zaidi kuhusiana hawa washtakiwa ambao wanapambana kujinasua. TLS yabadili gia ya kwepa mtego zuio la mahakama. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2 tu wa gazeti hili la Mwananchi. Jipatie uweze kufahamu kile ambacho kimeandikwa hapo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu asubuhi ya leo kutazama kile kilichoandikwa pia katika gazeti hili la Nipashe. Licha ya mvua kubwa, kilichojificha mgao wa umeme TANESCO. Kutaka kufahamu zaidi kuhusiana na undani wa taarifa hii, kamata gazeti Nipashe uweze kufahamu kile kilichojificha kuhusiana na mgao wa umeme wa TANESCO, kwa sababu tumeona siku au miezi kadhaa hapa katikati kumekuwa kuna changamoto kidogo ya tatizo la kukatika kwa umeme baadhi ya maeneo nchini Tanzania. Kutaka kufahamu zaidi undani wa taarifa hii, kamata gazeti Nipashe, nenda katika kurasa ya 2 ufahamu kile ambacho kimeandikwa katika kichwa hichi cha habari. NIDA yatoa siku 14 kwa wananchi kufuata kadi zao serikali za mitaa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2 pia wa gazeti hili la Nipashe. Kwa wale wote ambao hawajafuata namba zao za NIDA, serikali imetoa siku 14 kuhakikisha kwamba wanachukua kadi zao. Dawa bandia za naso mikoa 13. Mahakama Kuu yaingilia kati mgogoro wa umiliki wa shule. Shule gani hii? Kamata gazeti Nipashe, nenda katika ukurasa wa 4. Habari hiyo imeandikwa hapo. Hawara mbaroni tuhuma kuchoma nyumba na kuua. Uchaguzi DRC, Katumbi ajipanga kushinda Fayulu. Habari inapatikana katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Nipashe asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Habari Leo, kutazama pia kile kilichoandikwa katika vichwa vya magazeti asubuhi hii ya leo. Gazeti hili limeandika matumaini umeme Bwerere yaongezeka, mtambo kuwashwa Januari 16, bwawa la Nyerere mchakato bodi mpya TANESCO waanza.
Taka kufahamu undani wa taarifa hii, kamata gazeti Habari Leo, nenda katika ukurasa wa pili tu uweze kufahamu pia kuhusiana na haya matumaini ya umeme ambayo yanatajwa katika kichwa hichi. Sakata la Gekuli la tua tume haki za binadamu. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Wanawake wakamatwa na simu 61 kwa utapeli kujiuza. Kamata gazeti Habari Leo, nenda katika kurasa ya 20 uweze kufahamu undani pia wa taarifa hii kuhusiana na kile ambacho kinazungumziwa kuhusiana na hawa wanawake 61 waliokamatwa kwa kujiuza. Radi yaua katibu wa mbunge. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Radi hii imeua namna gani? Kamata tu gazeti hili, nenda katika kurasa hiyo ya 3 uweze kufahamu taarifa hii kwa undani zaidi. IGP aunda tume kuchunguza polisi rushwa ya mirungi, usafiri mikoani vurugu. Habari unaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti wa Machinga limeandika Tanzania yajidhatiti kutumia vema rasilimali masafa. Waziri Nape aweka wazi kuwa nchi haitasalia nyuma kiteknolojia. Ni ishara tosha ya mageuzi makubwa sekta ya mawasiliano. Utaka kufahamu undani wa taarifa hii, kamata gazeti wa Machinga, nenda katika ukurasa wa 2. Habari hiyo imeandikwa hapo. Rais Samia avunja bodi ya TANESCO, amteua Dr. Nyansaho kuwa mwenyekiti mpya, nafasi iliyoachwa wazi na Balozi Simuli, amteua balozi wa Tanzania nchini Uganda. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2 tu wa gazeti hili la Wamachinga asubuhi hii ya leo. Samia aomboleza kifo cha naibu mkurugenzi wa mashtaka. Katibu mkuu mambo ya ndani aipongeza Jumukita. Habari inapatikana katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Wamachinga asubuhi hii ya leo. NHIF yataja sababu kushusha gharama za matibabu. Nataka kufahamu undani wa taarifa hii kuhusiana na hawa NHIF kushusha gharama za matibabu. Kamata gazeti wa Machinga asubuhi hii ya leo, nenda katika ukurasa wa 5 uweze kufahamu zaidi kile ambacho kimeandikwa hapo. Na kamata gazeti la mwisho mkononi mwangu asubuhi ya leo, gazeti Mwanaspoti, kutazama kile kilichoandikwa kuhusiana na taarifa ya michezo mbalimbali asubuhi hii ya leo. Gazeti hili limeandika kwani mlitakaje? Yanga yaandika historia, yajiweka pazuri, Pacome hashikiki. Benchika msihofu tunatoboa, Ayubu akoleza moto Simba. EPL ni moto, Haaland De Bruyne kuikosa fainali. Hizi ni baadhi ya habari zilizoandikwa katika gazeti hili la Mwanaspoti asubuhi ya leo kuhusiana na habari za kimichezo, ambapo tumeona Yanga amepata ushindi wa bao 3-0 siku ya jana. Nataka kufahamu zaidi kuhusiana na habari hizi, kamata gazeti Mwanaspoti uweze kufahamu kile ambacho kimeandikwa kwa undani zaidi. Kufikia hapo mimi sina la ziada katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyochomoza asubuhi hii ya leo. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Habari Plus, hakikisha unagusa hicho kialama cha kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zote ambazo zinakuwa zimejili kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.